شهر القرآن أطل بصفات النور تحلى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أهلا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 5 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni halaka yetu ya 5 katika barnamij tuliyoipatia kwa jina la Asbabu Nuzul. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea rihla hii na kuizungumzia Surat al-Fatiha, tuliona katika halaka iliyotangulia baadhi za fadhila ya Surat al-Fatiha, na bado tunaendelea kuizungumzia Surat al-Fatiha kama sura iliyotukufu zaidi kushinda sura zote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi alkiram, sura hii imejulikaniwa kwa majina mengi sana. Katika majina yake inaitwa Suratul Fatiha, na imeitwa Suratul Fatiha liftitahi alkitabi alaziz biha, kwa kule kufunguliwa nayo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapofungua Qur'ani utaona sura ya kwanza kabisa kabla nyingine utaipata kwamba ni Suratul Fatiha. Ndiyo sura hii ikaitwa kwa jina hilo kwa vile imefunguliwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika majina yake sura hii inaitwa kwa jina la Ummul Kitab. Imeitwa kwa jina hili la Ummul Kitab liannaha jama'at maqasidahu al-asasiyya. Imeitwa kwa jina hili la Ummul Kitab kwa sababu imejumuisha maqasid ya Al-Qur'anul Karim. Na vile vile katika majina ya Suratul Fatiha imejulikaniwa sura hii kwa jina la As-Sab'ul Mathani. As-Sab'ul Mathani ay sura ambayo kwamba iliyo na aya 7 zenye kukaririwa mara kwa mara, zenye kusomwa katika kila sala. Bali katika majina yake sura hii imejulikana kwa jina la Ash-Shafiya, na katika majina yake Al-Wafiya, na katika majina yake Al-Kafiya, na katika majina yake Suratu Al-Asas, na katika majina yake vile vile Suratu Al-Hamd. Na Suratul Fatiha katika yaliyozungumzwa kuhusiana na sura hii ni kuwa ni katika sura ambazo kwamba zilizoteremka mwanzo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imesemekana kwamba imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Suratu Al-Mudaththir. Baada ya kuteremshwa Suratul Mudaththir akateremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Suratul Fatiha, ili hali akiwa yuko Makka bado. Naam, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka. Na sababu ya kuteremshwa kwake hii sura kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Al-Ajaib fi bayani al-asbab, kutokamana na mapokezi ya Amr ibn Shurahbil ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha mara kwa mara kusikiliza. Kila anapotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza mtu anamuita ya Muhammad, ya Muhammad. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akisikiliza anaitwa ya Muhammad, alikuwa akitoroka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hii ndo ada yake, kila akisikiliza anaitwa mara kwa mara, akisikiliza akiwa yuko peke yake, ametoka mfano nje yotembea, alikuwa akikithirisha kusikiliza kama sauti inamuita ya Muhammad, ya Muhammad. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam huogopa, akawa yotoroka kila akisikiliza yuaitwa. Kuna mwanachuoni wa Kinasara anaitwa Waraqatu ibn Naufal. Huyu mwanachuoni huyu Waraqatu ibn Naufal akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'ta an-nidaa fathbut, utakaposikiliza mwito huo unakuita e Muhammad, e Muhammad, simama usitoroke, simama hatta tasmaa ma yaqulu lak, upate usikilize mwito huo unataka kuambia kitu gani, usitoroke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia sawa. Alipotoka tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara akasikiliza tena mwito unamuita ya Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauitikia mwito ule, akamwambia labbaik. Alipouitikia mara akasikia mwito ule anaombea nini? Qul, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mwito ule na sauti ile ikawa inaambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha ukasikia mwito ule unaombia qul, sema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim hatta farigha min fatihati alkitab. Akafundishwa kuanzia mwanzo hii surat al-Fatiha aya baada ya aya mpaka sura ikamalizika mzima. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yetu na atupatie taufiki ya kuweza kuifanyia kazi Al-Qur'anul Karim. Ahbabi alkiram, tukiwa bado tunaendelea kuizungumzia suratul Fatiha, naona muda umeenda sana, tutasimamia hapa ili tuje tuendelee kuizungumzia suratul Fatiha. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan, fama kana min khairin famin Allah, وما كان من خطأ فمني ومن نفسي ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت ما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إيمان العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.